أبت نفسي تتوب فما احتيالي.
Alhamdulillah haqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd.
إذا برز العباد لذي الجلال.
Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kipindi chetu cha Kabairu Dhunub, madhambi makubwa. Leo tungependa kujikumbusha dhambi miongoni mwa madhambi makubwa ambayo kwamba ni uququl walidain, kuwaasi wazazi wawili. Na uququl walidain, kuwaasi wazazi wawili, min a'dhami dhunub, miongoni mwa madhambi makubwa na kabairu dhunub, kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu madhambi makubwa akasema, ala unabbiukum bi akbaril kabair, akataja ya kwanza alishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili akasema wa uququl walidain, na kuwaasi wazazi wawili. Kwa hivyo uququl walidain kinyume chake ni birrul walidain, kuwaasi wazee wawili kinyume chake ni kuwafanyia wema. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa maagizo kabisa ambayo kwamba yako wazi kabisa, na ametoa amri ya watoto kuwafanyia wema wazazi wao wawili. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Isra asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha jambo la kwanza, usimwabudu isipokuwa yeye, ambaye kwamba ni tauhid, maanake umpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala tauhid, jambo la pili akata wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hivyo tumeona kuwa uzito wa jambo hili ni baada ya tauhid, baada ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, tumeamrishwa kuwafanyia wema wazazi wawili. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kutukumbusha, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Akaendelea kutukumbusha kuwa na hawa wazazi wawili tuendelee kuwatendea wema, ikiwa mmoja wao akifikia katika uzee na yeye yuko maanake anaishi na wewe au wote wawili, basi usimwambie hata ah uf, maanake ni kama neno moja. Akatoa amri ya pili, wala tanharhuma, wala usiwakemee, wala usiwadharau, wala usiwadhalilishe. Na jambo la tatu pia akaendelea akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul lahuma qawlan karima, nasema nao kwa msemo ambao kwamba ni heshima, nazungumza na wao kwa maneno ambayo kwamba ni maneno ya ukarimu, maneno ambayo kwamba ni mazuri. Kwa hiyo tunaona amri tatu hizo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala usitoe hata neno ah kuwa manake hujaridhika na maneno yanayokuzungumzia mfano, wala usiwakemee wala usiwadhalilishe. Kwa hivyo yote haya yanahesabika, ikiwa tutakwenda kinyume, ni katika tunahesabika katika watu wenye walioasi wazazi wao, manake min huquqil alwalidain. Na aya ikayofuatia akasema wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, na uwekee manake bawa la unyenyekevu, bawa la unyenyekevu, bawa la huruma, kwa kuwaonea huruma, na useme waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, umwambie rabbi ighfar rabbi irhamhuma, e Mwenyezi Mungu warehemu hawa wazazi wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nilipokuwa manake mdogo ama utotoni. Kwa hivyo kadhia ya birrul walidain, ya kuwafanyia wema wazazi wawili, ni kadhia ambayo kwamba ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa masikitiko makubwa sasa hivi tunaishi katika ulimwengu ambao kwamba jambo hili limepuuzwa sana, na kuna njia nyingi, kuna suwar yani huququl walidain ziko nyingi sana, aina nyingi, na baadhi ambayo kwamba maybe tungependa kukumbushana zaidi, mojawapo ambayo kwamba inahesabika katika kuwaasi wazee wawili ni adhiyatul walidain, kuwaudhi wazee wawili, imma kwa maneno au kwa matendo. Na pia jambo lingine ambalo linaweza kuhesabika katika huququl walidain, katika kuwaasi wazee wawili, tarkul infaqi ala alwalidain, kuacha kutoa kwa ajili ya wazazi wako wawili. Leo jambo hili watu wengi wameghafilika. Allah subhanahu wa ta'ala ameneemesha biashara, ameneemesha kazi, lakini utakuta kwa njia moja au nyingine wamewasahau wale wazazi wao. Inafikia wakati paka unapigiwa simu, unaambiwa bana, lete kitu kadhaa, leo hatuna chakula. Kwa hivyo ikiwa wewe una uwezo wa kuwaangalia Wazazi wako na kukosa kuangalia, unahesabika katika uququl walidain, katika kuwaasi wazee wawili, na ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Jambo lingine pia linaweza kuhesabika katika uququl walidain ni qati'atuhuma, ni kuacha kuwasiliana nao, ukawa umewatupa, manake ukawa wewe hujui hali zao, hiyo pia inahesabika katika uququl walidain. Jambo lingine pia ni rafu saut alaihim, ni kuinua ile sauti yao kwao. Kwa mfano umekuwa mna katika mazungumzo ukainua ile sauti, ima kwa hasira au kwa jambo lingine lolote, itakuwa wewe umeingia katika uququl walidain, katika manake kuwaasi wazee wawili. Na pia ikiwa mtu atakuwa ametanguliza manake yule mke wake kuliko wazazi wake, akawa yeye manake amewatupa wazazi wake, akawa kila kitu manake mke wake bila kuwaangalia wale wazazi wake, basi anakuwa ni katika uququl walidain, katika kuwafanyia, katika kuasi hawa wazee wawili. Kwa hivyo hii ni min kabairi dhunub, lazima tuwe makini sana, ni katika madhambi makubwa na min a'dhami dhunub. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia la mtu yote ambaye kwamba atakayekuwa ni aqul walidain, amewaasi wazazi wawili, la yadkhulu aljanna, haingii peponi wala hatapata baraka katika maisha yake.
أبت نفسي تتوب فما احتيالي، إذا برز العباد لذي الجلال،
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika watu ambao kwamba wenye kuwaangalia wazazi wao, kuwaheshimu na kuwalinda na kuepuka na kuwafanyia wema wa kila aina. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوزوا.